Kwa jina naitwa Johnston Lingatora, mwegesha ndege mwandamizi, lakini kwa ofisi hapa ni meneja msaidizi. Sasa labda historia fupi ya kiwanja. Kiwanja cha ndege cha Nachingwea kilijengwa na walowezi wa Kiingereza mwaka 1947 waliokuwa na shughulika na kilimo cha karanga. Na baada ya uhuru wa Tanganyika, serikali ilikichukua kiwanja kwa safari za ndege za abiria pamoja na ndege za kijeshi, kwa sababu hiki kiwanja kilikuwa kinatumika sana katika mambo ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, Angola, Zimbabwe, South Africa, na watu wengi wa wale askari ambao walikuwa wanahusika na ukombozi kusini mwa Afrika walikuwa na maeneo yao hapo. Miundombinu ya kiwanja, barabara za ndege. Kiwanja cha ndege cha Nachingwea kina njia moja ya kutua na kuruka kwa ndege inapokuwa inakuja hapa. Kiwanja kina urefu wa mita 1793 yenye majina ya namba 14 kwa kaskazini na namba 32 kwa kusini ndege inapokuja kutua. Majengo, kiwanja kina majengo mawili ambapo linatumika kwa ajili ya matumizi ya ofisi za utawala na ukumbi wa kuondokea abiria, na jengo la pili ni ofisi ya zimamoto. Vile vile sasa hivi tuna mradi mkubwa wa uboreshaji wa kiwanja, yani kujenga upya uwanja ili kuweka usalama zaidi ndege zitakapoanza kutua. Sasa hivi tumeufunga kuanzia mwezi Novemba wameanza ujenzi na utaisha mwezi Juni tarehe 23. Kwa sasa hivi tumefunga, tumeweka nota, kwa hiyo mpaka watakapokamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege ndio ndege zitaanza tena kutua. Taarifa ya mradi wa uboreshaji wa kiwanja, yani upgrading rehabilitation of airport. Mradi wa uboreshaji wa kiwanja hiki umejikita katika kuimarisha barabara ya kutua na kurukia ndege pamoja na eneo la kuegesha ndege, yani apron, kwa kiwango cha kokoto, yani mora. Mradi huu unasimamiwa na TANROADS mkoa wa Lindi chini ya mkandarasi anaitwa Makapu Contractor and General Supply Company Limited ya wilayani Masasi. Aidha, utagharimu jumla ya fedha za Kitanzania milioni 943,570,000. Kazi hii itafanyika kwa muda wa miezi 6 kama nilivyoeleza hapo awali. Katika fedha hizo juu, shilingi milioni 300 zimetolewa na mamlaka yetu ya viwanja vya ndege Tanzania Airport Authority. Hata hivyo, mradi huu haujahusisha matengenezo baadhi ya maeneo muhimu ya kiwanja ambayo ni apron na lesa, yani mita 100 na mita 150. Yani mwisho wa uwanja huwa kuna eneo ambalo linatengenezwa kwa maalum. Kwa mfano labda ndege inashindwa kuruka, inapofika mwisho inataka kuruka lakini inafeli, kuna eneo ambalo linaandaliwa kwa ajili ya usalama wa ndege sehemu zote mbili, kaskazini na kusini. Vile vile eneo letu hili ni kwamba tumezungukwa na maeneo ambayo ni bado ni mali ya wananchi. Kwa serikali imeshafanya tathmini kwa ajili ya kuja kuwalipa ili eneo lote liwe mali yetu. Vile vile kiwanja chetu kina ukubwa wa eneo la hekta 274.3. Kwa hiyo ni eneo kubwa, lakini asilimia kubwa bado liko chini ya wananchi. Na ndio maana serikali tumeshafanya utaratibu wote wa kufanya tathmini na wanachosubiri ni malipo tu, baadaye ndio liwe eneo letu moja kwa moja, ambao baada ya hapo tutaweka na mipaka yote sasa kuzunguka kiwanja chetu, kwamba sasa hivi ukijaribu kuweka mipaka itakuwa ni shida, sababu watu hawajalipwa hela yao, inabidi tutakapolipwa hela yao ndio tutaweka na mipaka yetu ya demarcation, kwamba kuonyesha uwanja wetu unakomea wapi. Uwanja wa ndege wa Nachingwea katika kuchangia uchumi wa wilaya yetu ya Nachingwea ni kwamba, kwa mfano upande wa usafirishaji mizigo, baada ya kutumia masaa 12 kwa kutumia mabasi unatumia dakika 45 mpaka Dar es Salaam. Au unachukua mzigo wako kutoka Dar es Salaam kuja Nachingwea ni dakika 45 umeshafika. Una uwezo wa kuondoka leo asubuhi ukarudi jioni Nachingwea, ukamaliza shughuli zako zote, baada ya kwenda ukalale Dar es Salaam urudi kesho yake na uchovu masaa 12 njiani, lakini hapa dakika 45 umeshafika. Wagonjwa kwa mfano wana referral ya kwenda Muhimbili, sijui Ocean Road, sijui wapi, baada ya kutumia magari barabara unatumia masaa 12, dakika 45 mgonjwa ameshafika Dar es Salaam na ameshapata huduma zote na kila kitu kinakuwa safi.